Mtazamaji wa Dr. Mandai TV, karibu katika sehemu pekee hapa kupitia Dr. Mandai TV. Unaweza kujifunza ama kujua vitu kwa kina. Mimi naitwa Sigifili Kiawike, mo info mo update ambaye nakupa update mbalimbali. Kuwepo kwa sumu nyingi mwilini. Moja ya magonjwa ambaye yanawasumbua watu wengi ni kuwepo kwa sumu mwilini. Lakini wengine wakienda mbali zaidi na kusema kuwa hili ni tatizo sugu. Lakini leo nakuletea sharubati isafishayo mwili, na katika sharubati hiyo utaweza kuondokana na tatizo la sumu katika mwili wako. Kuna nadharia inayokubalika katika jamii ya kufikiri kwamba magonjwa mengi huchangiwa na uwepo wa sumu nyingi mwilini zitokazo nje ya mwili, uchafu wa mazingira, matumizi ya tumbaku, pombe na vinywaji vingine, viuatilifu, kemikali za usafi na kadhalika. Na kutokana ndani ya miili yetu, mabaki ya umeng'enyaji wa chakula kama vile tindikali ya iliki na urea vinavyoongeza kutegemeana na wingi wa protini inayoliwa, sumu zinazozalishwa na viumbe uchungu. Kwa bahati nzuri, miili yetu ina mirija kwa ajili ya kutoa sumu mwilini, ukianza na ini na figo ambayo huondoa mwilini vitu vingi visivyohitajika. Hata hivyo, kukiwa na ziada ya sumu katika damu, mfumo wa kawaida wa kusafisha mwili huzidiwa. Sharubati kama ile isafishayo na nyingine huwa na mchanganyiko mzuri ili kuendelea kusafisha mwili kuondokana na sumu. Jinsi ya kufanya: uwe na karoti 5 za wastani, tofani 2 za wastani, vikonyo 4 vya figiri, umeelewa? Limao la wastani. Chakata viambatano vyote kwenye kikamulio. Ondoa sehemu ya ganda la limao kwani linaongeza ladha sana. Kwa ukishafanya hivyo, huo mchanganyiko unaweka kwenye glasi afu unakunywa. Sasa hii itakusaidia sumu ile kuondoka mwilini, utasafisha mwili wako vizuri, utadhibiti ongezeko la oksijeni, pia utaongeza siki mwilini, utazuia saratani. Kwa hiyo kufanya hivyo utaondokana na sumu kuondoka vizuri katika mwili wako. Mimi naitwa Sigifili Kiawike, mpaka wakati mwingine.